Hello, karibu katika chaneli yetu ya 5starnewtz ambapo leo nitakujuza kuhusiana na sababu ya Mheshimiwa Humphrey Polepole ambaye alikuwa balozi na kada wa zamani wa CCM kuzimiwa kwa mitandao ya kijamii wakati akiwa live kwenye mitandao yake yote hasa Facebook, Twitter, YouTube na Instagram wakati akizungumza na wananchi kuhusiana na mienendo ya chama tawala ya siasa ikimaanisha Chama cha Mapinduzi ya CCM hapo jana usiku wa saa 2 kamili. Na lengo la video hii ni kukujuza kuhusiana na sababu zilizofanya mpaka Mheshimiwa Polepole kuzimiwa kwa mtandao hapa Tanzania kutoka kwa mamlaka ya mawasiliano ya TCRA. Pia je, unafikiri Mheshimiwa Polepole ana ushawishi au siri gani mpaka anawatetemesha viongozi wa CCM na kuamua kumzimia mtandao? Na je, unahisi maamuzi ya TCRA kuzima mitandao kwa sababu ya mtu mmoja, hii hoda ya kufanya hivyo nani ametoa? Na je, unahisi TCRA na Chama cha Mapinduzi yani CCM wana ushirikiano gani? Na je, ya mwisho, je, maamuzi hayo ya TCRA kuzima mitandao unahisi imeleta taswira gani au athari gani kwa jamii pamoja na viongozi wakubwa hapa Tanzania pamoja na nje ya Tanzania? Maana sote tunajua kwamba mitandao ina nguvu sana. So basi kufahamu yote hayo inabidi usikilize video hii kwa makini. Kwanza kabisa sote tunafahamu kwa sasa Mheshimiwa Polepole sio kiongozi wa CCM ambapo alijiuzulu mnamo tarehe 13 Julai mwaka 2025 akiwa kama balozi wa Tanzania nchini Cuba. Na kujiuzulu kwake Mheshimiwa Polepole aliandika barua akielezea kwa Rais Samia Suluhu Hassan juu ya kutoendelea na uongozi kwa sababu imepoteza dira, misingi ya katiba na uwajibikaji wa kweli. Lakini baada ya kujiuzulu kwake siku 5 mbeleni, tarehe 18 mwezi wa 7 mwaka 2025, Mheshimiwa Polepole aliitisha mkutano wa waandishi wa habari na wengi walikuwa tayari kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, lakini kilichotokea kilikuwa cha kushtua taifa. Watanzania wengi walishindwa kabisa kufungua Facebook, Twitter, YouTube na WhatsApp ambao ni mtandao wake au akaunti yake ambayo anaotumia, pamoja na video ya live aliyokuwa anatumia Mheshimiwa Polepole, na alikwama pia hata mialiko, yani ikimaanisha kwamba hata milio sauti wakati Mheshimiwa Polepole akiwa anazungumza ilikosa njia ya kufikia kwa wananchi. Na pia mbali na hivyo, wakati huo Mheshimiwa Polepole alikuwa akifichua mambo makubwa ikiwemo ukosefu wa demokrasia ya kweli, uteuzi wa wagombea wa misingi ya rushwa na upendeleo, pamoja na kuzuia mabadiliko ya kweli yanayotakiwa na wananchi, ambapo kwa maneno yake nikinukuu, alisema kwamba hataki kuwa kwenye sehemu ya mfumo unaowaziba macho wa Tanzania. Na sio tarehe 18 tu, lakini hata tarehe 31 ya mwezi wa 7 mwaka 2025 pia mambo yalikuwa yale yale, ambapo Mheshimiwa Polepole alitangaza kuwa ataingia live akiweka hotuba yake kwenye mitandao ya kijamii, lakini mambo yaligeuka siko, ambapo huku mamilioni ya watu hapa Tanzania wakikosa kuingia kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu ya mtu mmoja mpaka pale hotuba yake ilipoishia. Najua bado unajiuliza lengo na sababu ya TCRA kuzima mitandao lipi na kwa nini walizima? Pia maamuzi hayo yalitolewa na nani? Basi chanzo cha karibu na sekta mawasiliano kilieleza kuwa TCRA ilipokea maelekezo ya ndani kutoka chama fulani tawala ya kuhakikisha ujumbe wa Polepole au wafikii wa Tanzania, ila mitandao haikupingwa marufuku rasmi, bali kasi ya internet ilikatwa kwenye maeneo muhimu. Na hii sio mara ya kwanza kwa TCRA kufanya hivyo, kwani Oktoba mwaka 2024 vyombo vya habari kama Mwananchi na The Citizen walizuiwa kwa miezi kadhaa kuripoti taarifa za kisiasa zenye ukosoaji, lakini huu ulikuwa mkakati juu kumnyamazisha Mheshimiwa Polepole live, ikiwa kwa lugha nyepesi huu ulikuwa udikteta wa kidigitali. Na mwisho utakuwa unajiuliza lengo la Mheshimiwa Polepole kuingia live ilikuwa ni lipi na kwa nini anaogopeka? Wengi wanadhani kwamba tukio la Mheshimiwa Polepole kuzungumza vile wakati akiwa live, labda anakuwa na mipango au mikakati ya kuingia katika chama pinzani, ambapo chama pinzani nikimaanisha kwamba Chadema, ambapo kwa maelezo yake kuna wakati akiwa live hapo kwa maelezo yake pia alisema kuwa hana nia ya kugombea chama chochote, lakini lengo lake la kuzungumza vile kufanya mikakati ya kuingia live na kuweka live mambo yake kuhusiana na mambo ya CCM pia lengo lake ni moja tu, kuonesha kuwa taifa linapoteza mwelekeo na kwamba kuna haja ya kurejea kwenye misingi ya haki, uadilifu, katiba na uwajibikaji wa viongozi kwa wananchi. Na pia Mheshimiwa Polepole alisisitiza kuwa CCM inapotea kwa kuweka mbele maslahi ya makundi binafsi badala maslahi ya Watanzania, na akadai kuwa hata uteuzi wa wagombea sasa umejaa ufisadi na ubinafsi. Kijiuliza ikiwa kama ni kweli Chama cha Mapinduzi CCM, yani chama cha tawala ambao kwa sasa hivi kama inaheshimu uhuru wa waandishi wa habari, je, kwa nini sasa inaamua kufanya maamuzi ya kuzima mitandao ya kijamii? Na je, tukio hilo la kuzima kwa mitandao ya kijamii wapo katika uzungumzaji na TCRA au TCRA imefanya maamuzi yao binafsi? Na je, jambo la pekee ambayo inazidi kuwaumiza vichwa kwa baadhi ya kama ni kweli Chama cha Mapinduzi CCM kimeshiriki katika uzimaji wa mitandao, je, labda kwa upande mwingine labda wanakuwa na hofu na mtu mmoja au wana hofu na maneno ambayo Mheshimiwa Polepole anataka kuzungumza, na kwa maana nyingine au kwa mantiki nyingine, je, yale ambayo Mheshimiwa Polepole anazungumza labda kwa upande mwingine ni ya kweli mpaka TCRA na chama tawala kinaamua kushirikiana kwa ajili ya kuzungumza, kwa ajili ya kuzima kwa mitandao. Hebu kwa upande wako acha komenti fupi kuhusiana na namna je, ni kwa nini ambavyo TCRA pamoja na chama tawala kimeamua kushirikiana kwa ajili ya kuzima kwa mtandao. Je, unahisi tukio hilo la kuzima kwa mitandao ni sahihi kwa TCRA kufanya hivyo kwa Mheshimiwa Polepole, au wangefanya kitu gani kwa ajili ya kuweza kudidimiza ili tukio la Mheshimiwa Polepole, au una wazo gani kuhusiana na namna ambavyo mienendo ya Mheshimiwa Polepole pamoja na chama tawala na TCRA ilivyoenda? Kwako unazungumziaje na unalionaje? Acha komenti fupi alafu sisi tuweze kupita nao.
Na katika kusema kweli, hatusemi kweli kwa makundi. Unasema ukweli mbele ya Mungu wako peke yako. Hata siku ya mwisho utahukumiwa peke yako. Bwana, ulisema kweli, ulisema uongo? Sema bwana, kila mtu aliamua kusema uongo, kwa na mimi nikamea nikae na watu wote waliosema uongo. Sema ananyosha mkono wa kushoto, pita kule, kuna motoni. Kwa kwenye kusema kweli ni wewe ndani ya moyo wako na dhamira yako na Mungu wako, unatakiwa useme huo ukweli. Kwenye hili chama kimefanya vibaya, kanuni na misingi ya chama inasema turekebishe, lakini unaona kwa maslahi fulani linafanya wanalipupu linapigwa pigwa hivi lionekane kama halipo hivi, ili tuendelee kimya kimya. Hiyo ni dhulma, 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 dhulma. Na ndio maana nitamsema yule ndugu yetu kutoka kule Moshi ambaye alikuwa mwanzo kabisa alisema jambo hili, baadaye sika kafukuza wanachama. Hivi kwani kufukuza wanachama wa chama hiki hamjui kuna utaratibu? Hivi mtu anafukuzwa fukuzwa tu kutoka huko alikotoka? Inataka mtu asikilizwe kwenye kamati ndogo ya udhibiti na nidhamu, asikilizwe maoni yake, kisha tunakwenda kamati kuu. Kamati kuu inapendekeza halmashauri kuu. Halmashauri kuu ndio ina dhamana ya mwisho kusema tumfukuze au tusimfukuze. Hasa tunapokuwa kwenye Chama cha Mapinduzi ambacho tunafukuzana kama vyama fulani vya upinzani, unasikia oh, tawi limemfukuza. Ah, jamani, msifanye hivyo. Hiki sio chama kama mnavyodhani. Hiki ni chama kina taratibu, zina mizizi sana ya kulinda haki, kwa sababu uongozi wetu msingi mmojawapo ni haki. Haki kwa nani? Sio kwa miti na majani, kwa watu na wanachama.